Bei yake ikiwa halali ikifika bandarini Dar es Salaam hapo ni shilingi 1162. Shilingi 1162. Lakini ukienda kwenye vituo hapa Dar es Salaam leo hii unanunua bei hiyo kwa shilingi 2405. Kutoka 1162 mpaka 2400, zaidi ya mara mbili. Na hii ni kwa sababu gani? Kuna kodi nyingi mno kwenye mafuta. Kodi nyingi sana. Kuna kodi zaidi ya 20 kwenye mafuta. Sitazisoma zote, ziko nyingi sana. Kuna mambo ya wharfage, kuna masuala ya railway development levy, custom processing, weight and measures, TBS, TASAC, EWURA. Na EWURA unawakuta huko kila mahali. EWURA, fuel marking, weka alama kwenye mafuta, kule kule kule. Mambo ya surveyors cost, financial cost, ziko zaidi ya petroleum fee, excise duty, fuel levy, oil market, yani kodi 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 kwenye lita moja kutoka shilingi 1162 mpaka shilingi 2405. Sasa athari zake kwa uchumi ni kubwa mno, kwa sababu kila kitu ni mafuta. Kwenye usafirishaji ni mafuta, na taifa linaingia kwenye hasara zaidi kwenye hii, kwa sababu kwenye transit goods nani bidhaa zinazopita bandarini kwetu hapa kwenda mataifa mengine ndio namba 3 kwenye kuingiza fedha za kigeni hapa nchini. Sasa wengi wa hawa sasa wanachukua mafuta Zambia, Kenya, kwa sababu nchi jirani huko mafuta ni rahisi kuliko kwetu hapa Tanzania. Tujiulize kwa nini. Na sasa wataacha kupitisha hata bidhaa zao hapa, watapitisha nchi jirani. Na mjue Lamu kuna nini leo hii. Lamu tulizikuwa tunaizungumza pale, tunashindana bandari ya Lamu 2000 na kuna Andrew Chenge, wamekuja kamati ya Andrew Chenge, tumekaa tumejifungia. Nilikuwa mmoja hapo kwenye kamati ya budget namna ya kuja na bandari ya haraka haraka, tufanye nini, tuboreshe namna gani bandari yetu. Tumewachia Wakenya wamekuja na Lamu, sasa tunaanza kulalamika. Lamu ina gates ngapi pale, ina berth ziko ngapi? Ziko 20 na 30 na karibu 30 na 2, 32, 33, 32. Na 29 ni za sekta binafsi. Hizo nyingine tatu sijui nne tu ndio za serikali. Na sasa ndio wanateka uchumi wa eneo lote hili. Alafu sisi tunabaki maneno tu, hakuna vitendo. Wachanganye Lamu, wachanganye Mombasa, ucheki uchumi wao utakavyoenda kwa kasi. Hapa kwetu tutabaki na nini? Alafu tunapandisha bei ya mafuta, watapeleka bidhaa zao zote kule. Kwa sababu ya gharama kubwa za uzalishaji hapa. Sasa tutaenda vijijini kwenye usafirishaji. Usafirishaji wa mazao utakwenda juu. Bei za usafirishaji wa abiria wa kawaida zitakwenda juu. Bei za uzalishaji wa bidhaa zitakwenda juu. Bei za uzalishaji zote kwenye mashine zitakwenda juu. Kila kitu kitakwenda bei juu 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 juu. Na siku ya mwisho anayeumia ni Mtanzania. Kwa hivyo ni tujadili, tunaitaka serikali watueleze kinagaubaga kuhusu hizi kodi ambazo za kutisha. Na hiyo unaweza kuona athari ya bunge letu sasa, bunge la upande mmoja tu, hamna kujadili mambo ambayo ni serious kiasi hiki. Ni very serious. Na ujue hii bei ya sasa ya shilingi 2400 ya mwezi huu, haya ni mafuta yaliyonunuliwa mwezi uliopita, kabla ya bei ya mafuta haijapanda kwenye soko la dunia. Mwezi ujao na kishia Tanzania, kwa trend hii bei za mafuta zitaenda mpaka zaidi ya shilingi 3000 kwa lita moja. Hali ya nchi na huko vijijini, hata huko mijini, hali ya maisha ni ngumu sana. Mzunguko wa fedha ni mgumu sana. Hali ni ngumu kweli kweli ya maisha, ngumu sana. Mishahara ya watu haijapandishwa, wako pale pale. Mnawekeza kwenye vitu, mnawekeza kwenye uhai wa binadamu. Sasa hizi kodi kwenye mafuta hizi ambazo zitaleta athari kwenye uchumi wetu. Sasa mama samani, sijui unajua nimeteleza ulimi. Ndugu Rais anazungumzia kuhusu, naomba radhi kweli kweli. Ndugu Rais anazungumzia kuhusu uchumi na huku wanapandisha bei za mafuta kiasi hiki, uchumi gani utakaojengwa huu? Au tunajinyonga sisi wenyewe? Tunajinyonga sisi wenyewe. Kwa hivyo ile suala la bei za mafuta, Watanzania tunaumia, hatutalikubali hili. Tupaze sauti zetu.
Hizi kodi zaidi ya 20 na kitu. Hapa unakuta petroleum fee shilingi 100, excise duty shilingi hiyo. Alafu kwa mfano ukicheki EWURA, EWURA wana kodi kwenye mafuta, EWURA wana kodi kwenye maji, EWURA wana kodi kwenye umeme. Kila mahali unakatwa EWURA, EWURA, EWURA. Hii EWURA ni kitu gani hiki? Kila mahali ukienda kwenye kila ukinunua umeme unit moja kuna kodi ya EWURA. Ukienda kwenye maji ukilipa bia kuna EWURA. Ukija kwenye lita moja mafuta kuna EWURA. Kila mahali EWURA, EWURA, EWURA. Tuyajadili haya mambo, tuyachambue haya mambo. Watanzania, Watanzania. Sasa haya tukiyasema haya ndiyo chokochoko hizi. Haya tunazungumzia uhai wetu ndugu Rais au dada Samia, haya tunazungumzia uhai wetu. Uhai wetu. Ya mwisho ndugu zangu, kwa kifupi ni taarifa ya BOT. Kumbuka ndugu Rais aliagiza TAKUKURU na CAG wafanye uchunguzi BOT wa fedha zilizotoka BOT kwa miezi mitatu, mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na mtakumbuka tulivyozungumza tarehe 6 hapa, tulizungumzia kwa mapana, tukataka ile ripoti iwekwe wazi, tujue ni kulikoni, mbona kulikuwa na kutoku ile speed aliyoanza nayo mambo yanapoa. Wakasema, alivyokuwa anaongea na wahariri, anasema ripoti itawekwa wazi. Sasa ripoti imewekwa wazi, haijawekwa kwenye ule uwazi wa kawaida wa CAG kuisoma na kuichambua na Watanzania wakapewa ripoti. Msemaji wa Ikulu tu ndiye anasema oh, ripoti imepokelewa, ili mambo yalikwenda vizuri lakini kuna mapungufu, wengine sijui bandarini walilipwa kandarasi mara mbili mbili, TANROADS walilipwa mara mbili mbili, kwa hivyo mambo mengine ni ya TAKUKURU ni ya nini. Tunahitaji ile ripoti iwekwe wazi kama alivyoahidi na kama alivyoanza. Unajua ni mshauri tu dada Samia kwamba watu wakishajenga trust, tumia nafasi hii wakati kuna utulivu, kabla vurugu hazijaanza, hakuna mwenye kusikia kauli ya mwingine. Watu wakishaanza kuwa reactive, kila mtu akishaanza kutukana, huyu akitukana, unachanganyikiwa, unapata confusion, unakuwa na msongo wa mawazo. Na ndio maana ukiangalia hii ni takwimu tu. Ukiangalia Tanzania takwimu zilizotoka juzi hapa kwa takwimu ya furaha kwa Watanzania ambazo ni takwimu za kidunia, Tanzania tumeshika nafasi ya 148 kwa watu wake kuwa na furaha kati ya nchi 153. Google angalia vizuri. Tanzania tunashika nafasi ya 148. Na kigezo cha kwanza cha kuangalia watu wana furaha namna gani ni psychological well-being hii ya watu. Watanzania wanasononeka, Watanzania wanahuzunika, mioyoni wanalia, na wakifika mahali, na hasa vijana wasije wakaamua vinginevyo. Ndio tunachozungumzia. Hajazungumzia afya zao, elimu yao na mambo mengine. Kwa hiyo psychological well-being ya watu. Tanzania tunashika nafasi ya 148 kati ya nchi 153 kwa watu wake kuwa na furaha. Yaani sisi tumewazidi Tanzania tumewazidi nadhani tumewazidi Rwanda, tumewazidi Zimbabwe, tumewazidi Sudani ya Kusini, Afrika ya Kati na Afghanistan. Basi tumewazidi Rwanda, Zimbabwe, Afrika ya Kati, Sudani ya Kusini na Afghanistan. Kwa hiyo Tanzania utasema je, tuko vitani? Watanzania wako hoi bintaban, tuko hoi. Angalieni ile takwimu, niende mkagugo muone za mwaka huu. Happiness index ya dunia ya mwaka huu kati ya nchi 153, Tanzania ya 148 kati ya nchi 153. Na inatokana na mambo haya ya kutokuwa wawazi, na kigezo cha uwazi ni kigezo cha serikali kuaminika. Hasa kwa kuwa na bahati kwamba tulimwambia kwamba dada Samia ndio rais ambaye ni executive president, mwanamke pekee bara la Afrika. Tunajua yuko yule wa Ethiopia, lakini yule ni ceremonial president. Huyu wa kwetu ni executive president, ni amri jeshi mkuu, ni mkuu wa nchi, ni mkuu wa serikali. Atumie nafasi yake kuonyesha uwezo wa kina mama, awe ni sio kwa Tanzania tu, aonyeshe uwezo wake kwa bara la Afrika. Ndugu zangu, Hii ripoti ya BOT sio ya kuchezea. Tulimsikia waziri mkuu akilalamika kuhusu wafanyakazi waliojilipa posho mbili mbili za wa Wizara ya Afya, wa Wizara ya Fedha na nini, na hawa ni milioni sijui milioni 200, milioni 300. Ya hii ripoti ya mabilioni haisemwi, lakini za kuumiza watu, za watu sijui milioni 100, milioni 200, hapo ndio zinasemwa kweli kweli. Je, hizi za mabilioni kwa nini hazisemwi? Kulikoni? Kila kitu kiwekwe wazi. Tanzania ni yetu sote na hakuna mwenye hati miliki ya kuongoza Watanzania milele. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Kama kuna swali lolote kwa kifupi nakaribisha.
Ndugu zangu, kama kuna swali karibuni.
Mimi naitwa Hamisi Mbuta kutokea Mwanahalisi.
Swali.
Swali la kwanza, maswali mawili lakini kama yanaendana. Swali la kwanza, kuna swala la mikutano ya siasa. Mikutano ya siasa, wapo hata Chadema wamejitokeza wakasema kwamba wao hawapo tayari kuendelea kushiriki mikutano ya siasa, kwa hiyo viongozi waendelee kuratibu mikutano, waende wakaanze kufanya. Sasa kwa upande wa NCCR Mageuzi, pamoja na kusema kwamba ni jambo hilo ni muhimu, kwa upande wenu nyinyi mnachukua uamuzi gani juu ya hilo kuhakikisha sasa kwamba either mna force kama waliofanya Chadema ama mna push serikali iruhusu. Lakini cha pili, kuhusiana na katiba mpya, nitatolea mfano Chadema kwa sababu ni miongoni mwa vyama ambavyo wamejitokeza. Wao wamesema kwamba hawapo tayari kusubiri. Kwa hiyo hata kama msimamo ukiendelea kuwa hivyo, wao hawatashiriki uchaguzi wote mpaka pale katiba mchakato wa katiba utakapoletwa. Kwa upande wenu nyinyi, pamoja na kusema kwamba msimamo wenu ni kwamba katiba ni muhimu, kitu gani ambacho mtafanya kupush ama kuhakikisha mchakato huu unakuwepo?
Yote ni yako kwa pamoja tu. Swala la kwanza kuhusu mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara sio swala la kupushi au la kufanya, ni haki yetu ya kimsingi. Na mimi napenda kuambia NCCR Mageuzi tunaendelea na mikutano yetu kama kawaida. Na sio swala sijui la kuomba sijui kwa huyu, ni haki yetu ya msingi. Sio kumpigia magoti dada Samia, hapana, ni haki yetu ya kimsingi. Hiyo wala simumunyi maneno, wala si haki yako ya katiba unaendaje kuiomba haki yako? Haki yetu hii. Mikutano ya hadhara ambayo Mwalimu Nyerere alienda Umoja wa Mataifa kuomba uhuru wa kujumuika, uhuru wa kuzungumza, akaleta uhuru. Yaani tunataka kuua hata asili ya uhuru wetu, kwamba si wengine haturuhusiwi kufanya mikutano. Kwani basi kama wanataka hiyo wapeleke na wana bunge la mfumo wa chama kimoja, wafute kwenye katiba, wafute mfumo wa vyama vingi, tubaki na chama kimoja, alafu tuone kama Tanzania itakaa salama. Hiyo ni haki yetu, wala hatumumunyi maneno. Swala la tulizungumza wakati tumefanya halmashauri kuu tarehe 23 ya mwezi wa tarehe 23. Nakumbuka rais alihutubia bunge tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka huu. Sisi tarehe 23 ya mwezi wa 4 tulizungumza kuhusu swala la tume ya uchaguzi. Tumetoka kwenye uchaguzi na tume hii, na tunaona uchafu wote uliofanyika, madhila yote yaliyofanyika, chuki zote zilizopo, uharamia wa tume uliopo, na sheria zilizopo, na madhila yote, yani machungu yote yaliyotokana na uchaguzi. Tukasema hatutashiriki uchaguzi, na ndio sababu Muhambwe hatukwenda, Buhigwe hatukushiriki. Ilipotokea uchaguzi wa Konde, kuna ujanja ujanja umefanyika huko, na tukasikia na kuna mtu wa NCCR alikuwa ameingizwa kwenye kugombea. Tumemwambia hapana. Hata katibu mkuu ameongea nao leo, na tukitoka hapa nadhani sijui amesha saini katiba, ameandikia tume ya uchaguzi, hatushiriki uchaguzi huo, ni haramu. Tushiriki na tume hii watu hawa hao? Hapana, haiwezekani. Hapana. Hiyo tulishafanya kikao na tumeshakubaliana kwenye kikao. Hata leo asubuhi nimeongea na makamu mwenyekiti wetu Zanzibar, nimeongea na naibu katibu mkuu Zanzibar. Uchaguzi wa Konde NCCR Mageuzi hatushiriki kabisa, kwa sababu tumeona mambo yaliyofanywa na tume ya uchaguzi. Yaani mpaka sisi, unajua ni aibu sana, mpaka wa Marekani wanatusaidia, wanasema maafisa wa tume hawaruhusiwi kukanyaga Marekani, wao hawana imani nao, alafu sisi NCCR Mageuzi tuwe na imani nao. Yaani how possible is this? Yaani sisi tulioumizwa Hapana, tusitonyeshe vidonda. Kwa hivyo swala tunapozungumzia katiba mpya tunazungumzia pamoja na tume huru ya uchaguzi. Sababu tume huru ya uchaguzi ni chombo ndani ya katiba, ni mtoto wa katiba, ni sehemu ya katiba. Lakini tuje mezani tuzungumze. Leo tumeshaona migogoro yote ya katiba hii, tunaogopa nini? Mpaka yatokee mambo kama ya Nigeria huko yanayoendelea. Yanayoendelea Togo, yanayoendelea Mali, jeshi limechukua madaraka kule. Tanzania tu au yanaendelea hapo nani, yanaendelea South Africa. Nilikuwa nafuatilia kweli mambo ya Jacob Zuma hapo mpaka jana saa 6 za usiku. Na usione kwamba ni mambo madogo yanayoendelea Afrika ya Kusini hapo. Hata kama amejisalimisha kwenye mikono ya jeshi la polisi, yatatokea mambo ambayo hayafai kabisa Afrika Kusini. Nilifuatilia jana mpaka saa 6 za usiku. Afrika tunakuaje? Kwa hivyo swali lako ndugu yangu ni sisitize tena kwamba sisi NCCR Mageuzi tulishaweka msimamo wetu hadharani kabisa. Wazi. Tuangalie hili jambo kwa mapana yake na wala sio la NCCR Mageuzi. Hili swala ni swala la uhai wa taifa. Na hili nipende ni mshauri ndugu rais. Ile alishasema hataki kodi za dhuluma, tunampongeza. Na kwa kauli yake hiyo hiyo akatae chaguzi za dhuluma. Kwa kauli yake hiyo hiyo aje hadharani aombe wa Tanzania aseme mwaka jana kulikuwa hakuna uchaguzi. Kwa kauli yake hiyo hiyo sasa kodi za dhuluma. Je, huo na Magufuli alisema wale wabunge zaidi ya 75% wamewaweka yeye. Kwa hivyo ni wabunge wa dhuluma. Na asemee hilo pia, dhuluma. Huyu katibu mkuu aligombea Kawe, hata kwenye kituo chake alipata kura 0. Yaani kura yake na mama yake na watoto wake, huyu hapa pale Mbezi alipata 0, 0 kabisa. Yaani kura aliyojipigia alipata 0 kwenye kituo chake. Alafu nasema ni uongozi halali uliopo. Uongozi, maandiko matakatifu yanasema unatoka kwa Mungu. Na ndio sababu nilikuwa nasema tukae meza ya mazungumzo, turidhiane, tuponye majeraha. Watu walizamishwa bandari baharini huko, watu wameokotwa kwenye visandarusi, watu wameuawa kwenye mazingira ya kutisha. Kuna mambo ya ajabu, watu wasiojulikana. Mimi binafsi nilipata kitu kinachoitwa traumatic stress disorder na nikalazwa hospitali ile tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka jana, nilivyotaka kutekwa na watu wasiojulikana. Dereva wangu Rajabu ameumizwa mkono serious. Yule kijana mwingine kombe alipigwa bisibisi. Ile kesi mpaka leo wamekamatwa na walikamatwa watu wangapi? Yule mmoja limetoroka, watatu tuliwakamata na jeshi la polisi likasaidia, tumefukuzana nao. Ile kesi mpaka leo hii inazimwa zimwa tu, haiendi popote. Watu ambao wasiojulikana wamekamatwa red handed. They wanted to kill me. It was on 13th October last year, Tuesday. Hasisababishe tufukwe mambo ya ajabu kweli. Na kwenye mikono ya polisi, na yule mama na yule kijana aliyekatwa masikio nani Deo Mosha akaenda kwenye gwaride la utambuzi akawatambua wale watu, lakini wakaachiwa. Wameachiwa na nani? Watu wasiojulikana. Siku moja kabla ya Nyerere Day, ndugu Komu anajua alivyokuja kunisaidia. Jicho langu la upande wa kulia lilivia damu complete, nikaenda nikalazwa KCMC. Nimepata pressure macho kwenye umri huu kwa sababu gani? Nimepata traumatic stress disorder. Mungu atusamehe sana. Asante sana kwa kusikiliza. Mungu abariki.